Hello guys, my name is De COOLKID and you're welcome back to my YouTube platform, and I'm here with Mr.
Mr. IQ.
IQ mwenyewe. So guys, he is our guest of today. So, oops, sorry.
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 So Mr. IQ, as a content creator from Egerton University, tuambie biography yako.
Yes. Yes. Oh, thank you first for the chance.
You're welcome.
And maybe to start with, my official name is George Clinton.
Clinton George.
Yes. But now the stage name ama jina ya usanii Mr. IQ. IQ will mean you must be intelligent from upstairs.
Intelligence, eh?
Yeah. Yeah. To start with, maybe in content creation, I think I'm 4 months old in the industry. Yes. I started by doing interviews. Yeah, and then nikafanya fanya interviews kidogo, that is around 2024 September there. And there later nikaingia, kulikuwa na Culture Week, nikaanza kushoot hizo. I think that is the first time that nikaanza kutrend kidogo kidogo. Then sasa kwa harakati tu za kufanya hizo interview, so mimi nikiwa pale nilikuwa na some few followers. So I was seeing wenye walikuwa mbele yangu as my role model, so I will try to reach out to them, those who are just within Egerton University. I will try to reach out to them, wanipeleka hivi hivi, nikiwapigia, "Uko wapi, tupatane?" Wanipeleka hivi.
So in terms of content creation walikuwa nakulenga yani.
Walikuwa nanilenga kwanza. I was seeing them meeting you.
Sorry, sorry, Sorry.
Walikuwa wanakumeet, so nawaambia, "Si nimsaidie hata nifikie Coolkid." Ananiambia, "Nitakupigia hivi hivi tu." Lakini Mungu ni nani?
Finally we are here.
I just kept pushing. Then siku moja tukapatana na wewe pale.
Yeah, cultural week.
Then we exchange numbers. Tukaanza kufanya kazi. Lakini surprisingly, after some few months, it was now the reverse. The one that they always say, tables do change. So those specific people wenye walikuwa wananitafuta, nilikuwa nawatafuta, sasa ndio wanaanza kunitafuta after seeing video yangu imeenda, like sasa nimewapita, niko juu yao. So wananipigia, DM imejaa, kwanza wasichana. I don't want to date now, mtaniharibia career in the first place. Wamejaa pale wananisumbua. And then having a name or being famous does not mean you have money. You may be fame, I mean you may be famous, but in the pocket you have titration values. We are also still comrades, we are trying to make them meet. Yeah.
Exactly.
So just that because I've not been in the industry for so long, but so far so good. I appreciate God for where I have reached. Yeah.
So Mr. IQ, wazazi wako ama wako na je, wanajua ya kwamba apart from studying kuna kabiashara?
Yes.
Unajua wanajua ni kama ni kabiashara mahali ambao unafanya ambayo ni content creation. Wanajua kweli you are into content creation?
Sorry to say that I only have my mother. My father died around 20 years ago.
Oh, sorry.
And my mother has no idea that I'm doing this. That is to mean mali yako, if you understand, you understand. Si ati, of course ajui, hata nikwambia content nini, hata like I, you understand that aspect.
Okay.
But I have my uncle who is everything for me, my education, my content, everything that I have ni uncle wangu anaitwa Moses Odundo. I'm very much proud of him. Kila kitu yenye nafanya, he is my number one fan.
Okay.
Nikifanya, hata nikimpiga sahi, anataka kuenda wapi juu ya content, he'll support. So yeye and the wife, they do support me 100%. Wao ndio wanajua, so hiyo side ingine kidogo, but yeye anajua kitu nafanya and he supports me. Yeah.
Wow. That is a nice thing. Guys, mimi chenye naweza kuambia sahi, creating content haimaanishi ati you are a failure. Unajua some wazazi wetu, our parents up to now bado hawaelewi kabisa, like they feel like you are wasting your time in content creation, you need to focus with your studies ndio uweze kufanikiwa huko mbele. Lakini huko mbele pia ukimaliza masomo kunaenda unaanza kuona mazingara umbo, hakuna hata kazi, hakuna hata kuitwa na ofisi, na wewe ni daktari mkubwa, umefanya mpaka uko na mpaka PhD ama inaitwa PDHH, uko na mpaka hiyo, lakini you are nowhere.
And
at least uko na kitu ya kukushikilia.
In fact, I was forgetting. When I was in my high school, when I was high schooling, I used to be in media. I was doing media. I was reporting. I used to be reporting with my uncle. He's a good friend of mine. So ningefanya some video clips nimtumie, then ananicorrectia. But then later nika join arts. So aliniambia because of late anaona nikifanya content sana, ananiambia, "Sasa wewe mbona sasa ulikuwa unaenda kufanya arts?" But then akaniambia acha tu nimalize hiyo kwanza. Maybe journalism will join later, tumalize hii ya kwanza. Yeah, so tuko hapo kwa journalism tu, ni venye bado tumeweka wadolo ko matin. Yeah.
Koro, at Egerton University, what is your profession, to be precise?
Yes. I'm a teacher by profession.
No, so you are a teacher.
I teach Kiswahili na somo la dini.
Somo la dini ni?
Utatuambia pale.
Oh, watatuambia.
Dini. Unajua dini?
I'm a pagan.
Religion.
Maybe I'm a, oh, CRE.
Yes.
Bwana, usiseme CRE wewe.
Sawa, sawa basi.
So are you a Luo or a Jew, bwana? How can a teacher from Luoland teach Kiswahili, bwana? Does it even make sense?
I'm a pure breed of Luo.
Kwani, No, wait first. Why did you choose to go for Kiswahili, not English? Odundo, something is missing. Something is amiss with him, right? Like I'm expecting you say utuambie me I'm taking English literature. Si kutuambia ati you are taking English, Kiswahili and ginene bwana. Who advised you on your course?
So I'm trying to confirm to you that apart from speaking English, which is inborn, you can also do Kiswahili.
Oh.
Yeah.
So you're perfect.
I can do Kiswahili.
You can do Swahili.
Yes.
That is a nice one.
Yeah.
So, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza na ni kama nilikuwa naisahau. Lakini ni kama ulishaijibu kwa sababu unajua inafika point mzazi ana feel ni kama ana waste pesa zake kwa kukufunza nini because anaona hufanyi kile ambacho kimekupeleka kwa shule. Sasa tuseme kama your guardian, maybe at some point una feel like kuna point ame feel like una waste pesa zake, his resources zenye anakufund nazo.
That one I can't say because yeye ndiye ana feel the other side. Na maybe hawezi niambia. But what I know up to now is very much proud of me. That is what I can say with what I'm doing. And he's even very much proud that God willing, he'll attend my graduation this year.
Exactly.
So he's very much happy. And even the content I'm doing, he's very much happy. Sometimes he even calls me ananiambia, "Leo umeshoot nini?" Na and another thing to add on top is your number one, he is also your fan.
Oh, thank you.
so the first day we met, I met you, aliniambia, "Ah, umepatana na Coolkid, that's good, keep going." So you always support, and I can't say that ana feel ana waste pesa because I'm in the right path.
Okay.
Yeah.
So what are some of the challenges that you're facing in the industry? I hope huja last for long, ndo unaenda 1 year old.
Yes.
So what are the challenges so far you may feel?
I've not been into the industry for so long, but of course there are always challenges. Challenge number one, being that most of my content are in the street. And I do most of street question. Unaweza fanyia mtu interview, akubali, mwambie nataka kurecord. Though I don't tell them what I'm going to ask them, but I'll tell them I want to record. There is the camera and I will post. Anasema sawa, let's do it. After doing it, unamuuliza swali, unamuuliza HELB ni nini in full, anashindwa kusema. So when I post it, watu wanaanza kumroast na ako university. Inakuwa tena ni vigumu, ananiambia, "Oh, toa hiyo video, sijui mamangu ananipigia, sijui wengine hadi wazazi wao wamenipigia wenyewe eti namharibia sifa msichana wake ama kijana wake, nitoe." So hiyo una post video yako inaanza kutrend, because as a content creator, video yako ikianza kutrend, you feel at least you're moving.
You're moving.
So ukianza kutrend hivi kidogo, pressure ni mingi hivi, unatoa. So that is number one challenge. Then another challenge being that I ask people a lot of question and a very simple one, huwa wanakimbia wakiniona tu hivi, "Eh, yule ni MR.IQ," mbio. Yaani wana assume tu kila mahali niko na kamera. Hata nikitaka kuwasalimia kama marafiki zangu, mpaka classmates wangu wakiniona, yani wanaona tu kamera tu, wananiona kama kamera. Yeah, so kidogo wanahepa hepa, but we are cool. Those are maybe some of the maybe challenges I've experienced. Yeah.
So up to this point, kuna wale ambao wanaamini kuwa Penye umefikia umelipwa sana pesa mingi, maybe pia uwaeke wazi uambie kuwa hii kitu iko hivi na hivi. Hi girl, hii kitu iko hivi na hivi. Hebu waeke tu wazi wajue hii kitu inalipa ama hailipi.
What I can't deny is that content pays. But before ufikie hapo place unataka ku be paid, there are a lot that you have to do. There are a lot of effort that you have to put. Huwezi amka tu hivi post video, alafu unaanza kupiga kelele, "Mbona mnilipi?" It don't work like that. First, it needs consistency. You may post 99 videos, then the 100th one ndio inalipuka, hata unasema, "Hey."
Noma
So it pays ukiweka consistency. Yani ukiput a lot of effort, it will pay maybe with time. Yeah, but also mtu asitarajie eti sasa video yake ikienda TikTok viral, watu wa TikTok wanamtumia 1 million ama 1 bob. It does not work like that. Yeah.
Okay. So advice kwa mafans wako, waambie kitu mafans.
Wallahi mkinisupport, mimi naweza fika huko juu. Guys, I'm requesting still for your support and still I'm appreciating for the support so far you've given me. I'm very young in the industry, but I can say I'm somewhere. Sijafika bado, but I'm somewhere. I'll keep entertaining you and also support me there, whichever support you can give, hata kama ni monetary support, hata kama ni liking, hata kama ni kushare tu, hata kama ni comment, those are the support that I need. You may give me money, but now pesa haitoshi. But ukisubscribe, ukisupport, ukifollow, that is the best support you can give a content creator. Yeah. And also wenye washafika huko juu, tukiwapigia simu, mkubali tu, mkubali tu, sisi pia tukuje juu tushike wengine mkono. We grow by uplifting others.
Exactly.
Yeah.
So guys, thank you so much. I've been your host, De COOLKID. Like the video, comment and share and turn on the notification bell. Support kijana wetu MR.IQ on every platform. Mr.IQ, right?
Yeah.
IQ. Thank you.